Na mpenzi mtazamaji wa channel hii YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko leo tunaangazia kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanaendelea kutaka mji huo. Naelezwa kwamba mnamo Januari 27 mapigano makali yaliendelea kuzuka Januari 26 katika mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu miongoni ya miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka makwao tangu mwanzo wa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda, jambo ambalo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara kuhusiana na madai hayo ambayo yamekuwa yakitolewa. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC ya Kongo inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiacha kufuatia shinikizo la kimataifa. Baada ya hayo kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo wapiganaji wa M23, kisha walikubali kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa. Lakini mnamo mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilizokuwa zimetajwa hazikuweza kutimizwa. Mwaka huo 2021 M23 tokea wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema Rwanda ina idadi ya wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa Kongo, yani DRC. Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa na kibiashara. Mji huo una zaidi ya watu milioni 1 na kuufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi Kongo kutokana na udongo wake wenye volkano wenye rutuba. Historia ya mji huo umekuwa kituo cha biashara kwenye shughuli nyingi za nchi ya jirani, yani Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya uchimbaji wa madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, cobalt, coltani na aina ya barabara muhimu za kimkakati za usafirishaji barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa za walinda amani wa Umoja wa Mataifa, suala ambalo limevuta biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi kadha wa kadha. Utajiri wa Goma uko vipi? Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani, madini muhimu katika kuwezesha betri za lithium ion katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Huku ulimwengu unapojitosheleza kupunguza utoaji wa gesi chafu kwa kuhama kutoka nishati kisukuku, kuna ongezeko la mahitaji na vyanzo safi vya nishati. Tishio la vita mpya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Je, Goma ikitekwa itakuwaje? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitatekwa kamwe. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huo hauna waasi ulikuwa juu kwenye orodha zake za kampeni ya ahadi kuwa watu wa Kongo, ikimaanisha kutekwa kwa Goma kungemuathiri kisiasa kiongozi huyo aliyechaguliwa tena katika muhula mwingine. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa uhusiano wowote na nchi ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kali kutoka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo huo kwa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita vya kikanda. Kuongezeka kwa mzozo kunaweza pia kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambao tayari zimepungua kutoka machafuko na mambo mengine kuko DRC Congo. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu ya vijiji vidogo wamehama makazi yao kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawalemea kutokana na watu wengi kufurika maeneo hayo.
Pia shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa athari za raia huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23, kundi la misaada ya kibinadamu linaloshutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa wa raia ambao unaendelea huko DRC ya Kongo. Mambo mengi yanazidi kuendelea huko DRC Congo mara baada ya mamia na wakazi maelfu ya watu kuendelea kukimbia makazi yao, huku baadhi ya wanajeshi wakiendelea kujisalimisha wa DRC ya Kongo.